Okay, karibuni sana sana sana. Leo nimewaita hapa kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Shake It. Shake It ni moja ya ngoma ambazo zinatoka kutoka kwenye album yangu ambayo inatarajia kutoka mwezi Agosti tarehe 16. Album inaitwa Anko na Shake It ni ngoma ambayo inamshirikisha Only One Pablo tena kama ile iliyopita ya Temptation. Na kwa nini nimeamua tena kumshirikisha Pablo? Kwa sababu nilikuwa naona kemia yake ni nzuri sana, tumefanya kitu unique sana mwanzoni, kwa hiyo tukaamua kwamba kwa nini tusirudie tena kuwanyosha tena kwenye nani. Pia video imefanyika na director Ngota ambaye pia ni director ambaye tumefanya wote Temptation. Shake It ilikuwa ni moja ya experience nzuri sana za kufanya video kwa sababu ilikuwa ni style ya kitofauti sana kufanya video. Characters ni wengi, kama umeangalia scripts ni tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Tunatarajia kutoa magoma mengine mengi sana mpaka tarehe 16 August tutakuwa tumetoa singles nyingine angalau 4 na video zake. Pia kuna ma merchandise kibao kibao ambayo yametoka, kuna ma t-shirts, kuna makofia ambayo yanatangazwa kwenye social media zote za Anko Guni na kampuni inayo represent ya ANE au African Network Entertainment. Thank you very much kwa hapa na I'm hoping kuwaona tena mara kwa mara kwa sababu hizi ndo kazi kwanza zinaanza na zitakuwa nyingi sana sana sana. Kwa stay tuned. Pia kwenye ma social media yote utanipata kwenye Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, zote hizo utanipata kwa Brian Simba underscore. Huko ndo pa kufollow ili ufuatilie upate mambo yote ambayo Anko anafanya, mambo yote ambayo yanaendelea. Stay tuned. Peace out. Ndio, nipo kwenye management mpya inaitwa African Network Entertainment au ANE. Ipo situated hapa hapa Tanzania, lakini ina represent mziki global zaidi. Yeah.
Sababu ya kutoka kwa Vanessa ni ipi?
Sababu main ni kwamba nadhani muda tu ulikuwa umefika. Si unajua mipango tena. Lakini it was all in good faith, hamna bad blood yoyote, bado tunaongea, bado ni sister na amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo yeah.
Na labda alikufikisha, kuna mahali ulifika yani ukaona kweli anakutendea haki?
I mean, of course kuna mahali nimefika pazuri sana kwa sababu kabla ya kufika kwenye label, ukiangalia hata quality ya mziki ilikuwa ni chini kidogo. Kwa hiyo quality ya mziki imeongezeka. Pia nimeweza kutour karibia Tanzania nzima. Nadhani mnakumbuka kwenye tours tofauti tofauti nimefanya. Nimetua Mwanza, Dodoma, Mtwara, Arusha, nimepata fursa ya kutua Nairobi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana na pia mziki umepigwa karibia Afrika nzima na huko nchi za watu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri na siwezi kukua nimefika hapa bila kupitia kile nilichopitia.
Okay.
Yeah.
Yaani Vanessa kuacha mziki ndio imekuwa sababu ya wewe kutoka kwenye lebo ama kuna issue nyingine hapo zilitokea katikati?
Hapana, hapana. Actually hazipo related sana hizo sababu. Unajua ni mipango tu, unaangalia vision ambayo unayo na jinsi gani mtaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa vision niliyokuwa nayo wakati tunajiunga ilikuwa imetoshana kabisa na kile tulichokuwa tunakifanya, lakini people grow in different direction kama sister mwenyewe alivyoonyesha, ameenda direction yake mwenyewe. Kwa hiyo yeah.
The Music iko chini ya Mimi Mars. Na mawasiliano yoyote labda sababu mko lebo moja?
Oh, of course, actually ananipost sana, tunazungumza, kazi nyingine zitafuata, of course sitaki kutoa manani nani mengi, lakini bado it's all good. Ni sister bado, na hata jana tu tulikuwa tunaongea hapa.
Hii lebo mpya ambayo upo, kipi kilikushawishi ukasema nikiwa huko naweza nikatoboa zaidi ya kule kwa Vanessa?
Kama nilivyosema mipango. Actually unajua sio kwamba nilitoka afu hapo hapo nikaingia kwenye management mpya. Hapa kati nilikaa almost mwaka mzima ambao sikuwa na management yoyote. Kwa hiyo ni mipango, tumezungumza, tumejadiliana, tumeona kwamba visions zinaendana. Na kama mlivyoona makombora sasa hivi yanatoka kistaili ya tofauti kabisa, yani yeah, ni mauaji tu sasa hivi. Aha. Sio kuna maswali mengine yote?
Brian, idea ya Anko ilitoka wapi?
Anko bwana, nilikuwa nazungumza na mtu kuhusu tofauti ya anko na mjomba. Wakasema kwamba mjomba ndio yule ambaye probably mpo wote ghetto, so unajua tena hana issue. Lakini anko ni yule ambaye hata madogo akisikia, hata watu wakisikia wanakuwa excited kumuona, so unajua tena. Kwa hiyo ni representation ya kwamba mziki ambao unafanya ni wa kitofauti na ni kitu fresh, ni kitu kipya ambacho kinaleta excitement kubwa sana. Yeah.
Tunaona kuna wasanii wengi sana ambao wanatumia brand zao kutengeneza t-shirts, kutengeneza kofia, mavazi kiujumla.
Ndio. Aha. Yeah.
Labda kwa nini wewe pia ulianza kutumia njia hiyo ya kutengeneza t-shirts na kofia kutangaza brand yako?
Moja ni njia nzuri sana ya kutangaza kama ulivyosema. Sasa hivi fashion ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu, haswa sisi vijana. Naona vijana wengi wa chuo wananyuka sana nguo nzuri, na Ni tangazo ambayo inatembea lenyewe. Lakini pia mimi ni mpenzi wa fashion. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini pia tatu ni biashara. Kwa sababu kama msanii naamini sana kwenye kuwa na mikondo tofauti tofauti ya kuingiza hela, usitegemee njia moja tu. Yeah.
Na unasema ulivyoachana, ulivyotoka kwenye record label ya Vanessa ilikuwa mwaka mzima.
Ndio.
Kuna ugumu, changamoto, challenges za kusukuma muziki wako peke yako ambazo unaziface zikakufanya da, mimi siwezi bila management?
Hapana, actually nilikuwa nasukuma mziki. Kwa mfano baada ya kutoka nilitoa EP inaitwa Anko Guni ambayo ilitoka mwaka 2020. Kwa mtandao tu ilikuwa inafanya vizuri sana, niliweza kufanya media tour na bado sister alinisupport sana kusukuma hiyo nani hiyo EP ambayo ilitoka. Tulikuwa tunafanya almost views 1000 kila siku, na hiyo ni kwa Audiomack tu kwa miezi almost mitatu. Baada ya hapo sijahesabu bado kuna YouTube, bado kuna, unajua kuna mitandao mingi ambayo hii miziki iliwekwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama nilivyosema mwanzoni ni mipango tu, kwa sababu aliona ninachofanya na ninavyokimbiza mziki hata nikiwa mimi kama mimi, na management ikawa interested.
Lakini ulirudisha chochote kwa Vanessa, yani ile uwekezaji ambao aliufanya kwako kwa namna yote, ama yeye kwa sababu alikuwa hana kinyongo na kutengeneza chochote akasema fresh?
Siwezi kuongelea sana masuala ya biashara, unajua hayo ni masuala nyeti kidogo, lakini mimi nadhani wote tulikipata tunachokitafuta kutoka kwenye uhusiano wetu ambao tulitengeneza. Hapana, kama nilivyosema, narudia hii mara kwa mara, lakini hii ni mipango tu. Kwa mfano kama nani nilivyokuwa chini ya Mdee Music, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa na benefit. Kama nilivyosema, mziki umefika mbali, nimeweza kutua, lakini kama mlikuwa mnafuatilia media na hizi ngoma zilizotoka hapa kabla, pia nimefanya vizuri sana chini ya management mpya. Temptation ni wimbo ambao unatembea almost Afrika nzima, we are doing crazy views mtandaoni huko. Ngoma iliyotoka kabla hapo ambayo inaitwa Anko, ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo inatambulisha concept ya album, pia imefanya vizuri sana sana mtandaoni kote, kwa sababu inapatikana kwenye streaming platform zote. Kwa hiyo kama nilivyosema ni mipango, lakini pia I think sio kwa mimi siangalii kama nilitoka huku nikapunguza kitu alafu nikaja huku kwa sasa hivi nipo chini. Hii ni journey, na journey yangu mimi naona kwamba inakuwa kwa sababu kila siku nakusanya mashabiki. Miziki iliyotoka miwili mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kufanya hivi, siwezi kuwa na press conference hapa ambao wanasikiliza kitu ambacho mimi ninacho cha kutoa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nipo nafasi nzuri sana sana sana. I mean, of course nimefikiria, but mimi cha kwanza ni msanii before anything else. Nimeona watu wanaofanya drama na zinaishiaje, na kama kweli inawakuza kimziki au kiumaarufu au kweli wanakipata wanachokihitaji. Kwa mimi nikiangalia kwa mahesabu yangu, sidhani kwamba drama zitanifikisha pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo sidhani kwamba nitazitegemea. Nominated, lakini pia wengine wanashinda kwa wingi sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mziki unakuwa, na hii kwangu mimi naangalia kama fursa, kwa sababu kama Diamond amekuwa nominated, lazima macho ya watu wengi watakuwa wanaangalia huku kuna nini ambacho ni cha tofauti, kwa nini huyu jamaa mziki wake upo hivi. Kwa hiyo ni fursa kwetu sote.